Hatua zaidi ya hii iliyopo sasa, wewe ndo ulikuwa kinara wa vita. Simba iko South Africa kwenda kuonana na kupambana na Orlando Pirates. Unafikiri nini ambacho kinatakiwa kufanyika kwa sasa ukizingatia na haya mapokezi aina ambayo wameyapata?
Sasa hivi niseme kama unapoingia fainali, fainali huwa sio fainali kabisa. Fainali inaanza kwenye robo fainali, inaanza kwenye nusu fainali, ndio maana inaitwa fainali. Kwa hiyo unapofika stage hiyo, kuna kuwaga na mizengo mengi, kuna kuwaga na vita, kuna watu hawakubali kufungwa, wanatafuta kila njia ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaendelea na safari. Lakini nawahisi wachezaji wa Simba wawe wanawasikia viongozi wao, wala wasiwasikilize hawa jamaa wao wanataka kutuharibia akili, na wasikilize balozi ambaye ndio anawakilisha Tanzania na yeye ndio rais kwa sasa hivi wa Tanzania Afrika Kusini. Kwa hiyo msikilizeni, hawezi wakafanyieni jambo lolote baya, atakuwa anatisha tisha tu.
Kwa mchezo kisaikolojia, wachezaji wanahitajika kufanyiwa nini kuelekea hii mechi ya Jumapili?
Sasa ni vizuri kuzungumza na wachezaji na kuwatuliza na kuwakumbusha kwamba majukumu yao ni nini, kwamba kwanza nataka niambie wachezaji jaribu watafute goli ya mapema, itakuwa inaisha wachanganya zaidi. Lakini Simba kwa sasa hivi sio tu wanawakilisha wapenzi wa Simba, wanawakilisha Watanzania wote. Kwa hiyo wengine wakipenda wasipopenda, bado anawakilishwa na Simba. Kwa hiyo kesho Mungu akijalia, na wao watatuwakilisha, ingawa tutakuwa hatufurahii, lakini tutakuwa hakuna jinsi, bora tuwe tuna support tu. Kwa hiyo nawaomba wote tuwe kitu kimoja, ili tuweze tukavuka kwenye hiyo hatua.